Jamani, mimi kwa majina naitwa Bruma Kalidushi, natoka Bodi ya Pamba, ofisi ya kanda. Mimi ni afisa kilimo na mkaguzi wa pamba mkuu kanda ya Magharibi. Nimeungana na balozi kwa ajili ya zoezi hili la uhamasishaji wa uvunaji sahihi wa pamba. Kabla sijaonyesha zoezi dogo hapa, niwakumbushe tu, wanasema ni kusherehesha kwa kifupi sana. Ndugu zangu, kilimo cha pamba ni biashara kama biashara zingine. Hilo nafikiri kila mmoja analijua. Na ili biashara isimame lazima kuwe na faida. Biashara isiyokuwa na faida haiwezi kusimama sawa sawa. Lakini faida inatokana sana sana na mambo kama mawili. Jambo la kwanza ni uzalishaji wa tija. Nafikiri Mheshimiwa Balozi huko alishapita akaonyesha namna ya kufanya. Ukizalisha kwa tija una uwezekano wa kupata faida katika kilimo chako cha pamba. Lakini jambo la pili linaloleta faida ni bei. Kama umezalisha kwa tija, kwa gharama unazoziona ni ndogo, lakini bei ikawa ni ya chini sana, napo inawezekana usifanye vizuri sana, si ndio? Kwa hiyo mambo mawili yanaleta faida, tija na bei. Lakini bei na yenyewe inaletwa na nini hasa ili kuweza kupata bei iliyo nzuri? Bei iliyo nzuri inaletwa na mambo mawili pia. Jambo la kwanza ni uhitaji wa soko. Soko linahitaji na upatikanaji wa bidhaa yenyewe. Inaweza kama mnavyoona, mtawasikia wanunuzi hapa wanaweza wako kwenye ushindani kwa sababu wana uhitaji, na hivyo wanaweza kuwa wanapandisha bei. Lakini mbali na uhitaji na upatikanaji wa bidhaa, kinacholeta bei ni ubora wa bidhaa ulionayo. Sasa bidhaa yetu sisi hapa ni pamba. Ukiachilia mbali swala la uhitaji, ubora ni jambo la muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunapata bei nzuri, si ndio jamani? Lakini sasa ubora wa pamba yetu tunauangalia katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza kabisa ni kwa mkulima ambaye yeye anailima, anaivuna, anaihifadhi nyumbani na mpaka mwisho anaipeleka sokoni. Na soko la mkulima ni kama hapa kwenye chama cha msingi. Kwa hiyo ikishatoka kwa mkulima, ngazi ya pili tunapoangalia ubora ni ngazi ya soko, kwa maana ya chama cha msingi mahala hapa tulipo. Ikitoka hapo inaenda viwandani kwa ajili ya uchambuaji. Napo tunaangalia ubora, namna uzingatiaji wa mambo kadhaa katika kutunza ubora wa pamba. Sasa leo hii tunazungumzia ngazi ya mkulima. Kwenye ngazi ya mkulima, ubora wa pamba unaanzia pale anapoanza kuvuna, kwa maana ya usafi. Of course, kimsingi ubora ni neno pana sana, lakini tuangalie pale tu unapoanza kuvuna, na ndio maana mnaonyeshwa mifuko hapa pamoja na, lakini swala zima la uhifadhi, unahifadhi namna gani? Wenzangu waliotangulia wameeleza vizuri, na huyu wa mwisho ameonyesha mifuko ya kuvunia. Na katika kuvuna, ili kuhifadhi ubora wa pamba vizuri, tunatakiwa kuiondolea takataka pamoja na kuitenga katika madaraja. Na mfuko ulioonyeshwa una sehemu mbili. Kuna sehemu ile kubwa ya kuweka pamba ambayo ni grade A na sehemu ndogo. Lakini akasema kuna mifuko hii imeletwa hapa na haitatosha kwa wakulima wote. Sasa mbadala wake ni nini wa kuweza kufanikisha zoezi la kuvuna pamba, kuisafisha, lakini pamoja na kuitenga katika madaraja? Tunaweza tukatumia nguo zetu tulizonazo, kama yule bwana amejifunika pale, na kuna ndugu yangu yuko hapa amejifunga nguo iko pale. Ukiifunga kisawasawa inaweza ikafanya kazi hizo ya kuvuna pamoja na kutenga madaraja. Lakini kwanza tuangalie namna ambavyo nyinyi huwa mnafanya. Nafikiri aliyejifunga nguo hiyo, hebu simama uje hapa. Aliyejifunga nguo hii amejifunga sawasawa namna ambavyo nyinyi huwa mnajifunga, si ndio? Kama unaenda kuvuna, si mnafunga namna hii? Mimi sijamfundisha, amefunga mwenyewe. Kwa hiyo lazima ilivyofungwa namna hii ndivyo hivyo na uvunaji unavyokwenda. Imefungwa kwa staili ya uvunaji mnaotumia katika kuvuna pamba. Bila kuchengesha chochote kile, naomba utuonyeshe namna mnavyovuna pamba. Mti wetu wa pamba ni huo hapo. Naomba tumwangalie. Twende kazi. Twende kazi. Tunaangalia kwa makini. Hapo amekamilisha zoezi la uvunaji.
Si ndivyo tunavyofanya? Ni kweli? Sasa tujiulize, katika kupeleka kwake mikono kwenye mashina yale ya pamba, shina letu la pamba lilikuwa ni hili. Mmemuona kuna wakati ambapo anajishughulisha kutoa takataka kwenye pamba hiyo? Hakuna. Mnataka kuniambia kwamba unapovuna pamba hakuna takataka unazozivuta pamoja na pamba? Zipo. Zinapelekwa wapi sasa? Humo humo ndani. Asante mzee wangu. Maana yake ni kwamba tunaharibu ubora wetu wa pamba katika hatua ya uvunaji. Lakini pia mmemuona anajishughulisha kuchambua labda kwamba hii ni fifi, hii ni nyeupe, akazitenganisha? Hapana. Maana yake ni kwamba pamba iliyoingia humu imeingia na takataka, imeingia na mchanganyiko wa madaraja yote mawili, kwa maana ya kwamba fifi na nyeupe kwa pamoja. Mnataka kuniambia akifika nyumbani anaweza kutenga muda wa kuanza kuchambua? Hakuna. Nikiuliza hapa nani nyumbani ana fifi wala ambao mmevuna pamba? Ukinyosha mkono utanidanganya tu. Ukweli ni kwamba haipo. Maana yake ni kwamba pamba iliyobebwa humu, balozi anatumia neno moja kwamba baada ya kuona umesharundika na takataka ziko humo humo nyumbani na fifi imo, siku ya kwenda sokoni unasema liwalo na liwe, unabeba kila kitu. Sasa mimi nataka niwaonyeshe staili nyingine ya ufungaji wa nguo hii ambayo kama unajituma kweli unaweza ukafanya mambo yote kwa wakati mmoja, ukavuna pamba yako na ukaitenga katika madaraja. Naomba nichukue, nani anishikilizie hapa? Mwenzangu hapa amefunga nguo, nilivyomtazama amefuata nguo hii na urefu na upana, si ndio? Upana ndio huu, urefu ni hivi. Yeye amefunga urefu kufuata urefu wa nini? Wa mwili wake. Sawa? Mimi nabadilisha urefu wa nguo hii ufuate kiuno changu. Mnaniona? Na kama ningeanza kujifunga hivi kabla sijatoa maelezo, nafikiri ningeangua kicheko kwamba huyu jamaa ni mwenda wazimu au namna gani. Lakini katika ufungaji namna hii, ninachofunga hapa, hii mnaita nini? Lupembe. Hamna Kiswahili chake? Lupembezi. Hii lupembezi, ziko lupembezi mbili hapa. Sasa hizi lupembezi hizi nazifunga, lakini sifungi sawasawa. Moja lazima iwe ndefu. Tunaelewana? Mnaona ninavyofunga? Nitaibia moja itakuwa ndefu, nyingine itakuwa fupi. Mnaweza mkaona rupembe hii ni ndefu, hii ni fupi. Nikazie kidogo ili iweze kuimarika. Mmeona eh? Sasa huku ninanyanyua, nataka nifunge na mimi rubega kama alivyofunga ndugu yangu hapa. Lakini mlichokiona pale mimi nimebadilisha tu. Alikofanya yeye kuwa marefu, mimi nimefanya kuwa mapana. Na lengo la kufanya hivyo ili niweze kupata lupembe ndefu. Kwa sababu ukiifunga kama alivyofunga unaweza ukaona lupembe zote amezimalizia kwenye kufunga. Kwa hiyo huwezi ukafanya jambo lolote. Lupembe hii ndefu na hii fupi zinaweza zikaunganishwa sasa. Nataka niziunganishe, lakini ninachotengeneza, natengeneza kimfuko kidogo kwa ajili ya kuwekea pamba fifi. Kuna mmoja alikuwa ameshagundua pale. Mnaona ninavyounganisha ile lupembe ndefu na ile fupi. Ni zoezi jepesi sana, na unaweza ukatengeneza saizi unayoweza wewe mwenyewe kulingana na mwili wako. Mimi lupembe nimezila kweli kwa sababu kamwili kangu kidogo kako. Mmeona hapa nimetengeneza nini? Mfuko. Huu mfuko unatosha sana kuwekea pamba fifi wakati unavuna. Na ukiangalia mimi nguo nilivyoifunga ina mlango mmoja wa kuwekea pamba ile nyeupe, lakini upande wa pili huku nimeziba. Maana yake sitaweza kupeleka mikono yote na kuvuta kila kitu na kurudisha ndani. Mwenzangu ukiangalia hapa ina milango miwili na ametengeneza makusudi kabisa, kwa sababu Hataki kuchambua, hataki kutupa takataka, yeye anavuta kila kitu, na kila mkono unapoenda, pamoja na kwamba hauna macho, lakini ulishakariri mahali pa kuweka. Mimi nina mlango mmoja na kisehemu kingine cha kuwekea pamba fifi. Mimi uvunaji wangu unakuwaje? Simama. Uvunaji wangu unakwenda namna hii. Naweza nikapeleka mikono yote, lakini mwisho wa siku hili ndio shina la pamba. Hapa nikiona takataka hii mnaiona, natupa chini. Lakini pamba fifi umeambiwa ni pamba safi, naichambua, naweka hapa. Hii pamba ambayo imeshakuwa safi ambayo ni grade A, nadumbukiza wapi? Hapo kufunga nguo hivi huhitaji hata kuwa na mfuko ule. Na kwa bahati nzuri ni kwamba pamba yetu tunayoilima ukiitunza vizuri, fifi inakuwaga kidogo sana. Unapojaza mfuko huu kwa maana ya pamba grade A na pamba yako grade B ambayo ni fifi, itakuwa ndio inajaa haka kamfuko kadogo tu. Unapoenda kuiweka mahali ambapo unaiweka kwa ajili ya kusubiri kufungasha kurudi nyumbani, unapeleka zote kwa pamoja, hii unaweka pembeni na hii pembeni. Mwisho wa siku unafunga pamba yako iliyo grade A na iliyo grade B unapeleka nyumbani. Huhitaji kuwa na mfuko huo. Mifuko hiyo tumeileta, mkiipata mtakaopata ni sawa, lakini ukikosa funga nguo yako kwa staili hili. Lengo letu ni kwamba tuuze pamba iliyo bora kwa ajili ya bei iliyo nzuri.